Maoni mengi sana yanatoka kwa Watanzania, vijana, wazee, wanani, wataalamu, wasomi, wanasheria, nani. Kuna viji republic huko kwenye mitandao vinatoa maoni yao, tunayaona. Yale mazuri tunayachukua, mengine wanasema ah, hawa kundi fulani, hawa basi, unayapima maoni ya wananchi. Lakini nataka niwaambie, na kikundi maalum kinachoangalia maoni yote na kuchukua yale mazuri na kuyaweka kwenye mipango yetu kuyafanyia kazi. Kwa hiyo kuna uhuru wa maoni, lakini huu uhuru wa maoni una mipaka yake, sio tu kisheria, hata kibinadamu. Hata kibinadamu. Kama ulizaliwa, ukalelewa vyema, ukapitishwa kwenye masomo ya yetu tunayosoma, lakini ukapitishwa kwenye masomo ya dini na ukaielewa dini yako vizuri, kuna mambo huwezi kufanya tu. Huwezi kusimama ukafanya mambo ambayo tunayaona wengine wanafanya. Kama ulipata malezi mazuri, ukaijua dini yako, ukakua kwenye misingi mizuri, kuna mambo huwezi kufanya tu. Kwa mengine yanayotokea, unamtizama mtu, ah, fungu la arhamu, aljununu funun. Sasa utasikia, oh mama, una kifua, unastahimili, unafanyaje? Jamani, kama mwendawazimu anachukua nguo zako anakwenda mbio na wewe utoke utupu mfukuze, mwendawazimu ni yupi? Wengine tulilelewa na maadili tukapitishwa kwenye dini, huwezi kufanya hayo. Na mwingine kaumbwa hivyo, roho yake basi tu, raha yake aone tu ugomvi, mabishano, pukusu hivyo. Na huyo amua leo, mwambie mimi nakupa serikali wewe leo na wenzio hawa kikundi, ataunda chama chengine, awapinge wale wale wenzio walokuwa nao. Na ndiyo tunayoyaona huko kwao, ndiyo tunayoyaona huko kwao. Ukiona hawapo hapa, sio tu kwamba labda kuna kununa, huko hakukaliki huko ndani, kumoto. Wengine twende, wengine tusende, kumoto. Sasa katabia kama zile, watakuwa na amani kweli? Hawezi kuwa na amani. Kwa hiyo ndugu zangu, uhuru wa kutoa maoni una mipaka yake. Kama ulizaliwa na babako na mamako, ukalelewa vyema, ukapitishwa kwenye mafunzo ya dini, maneno mengine husemi, huwezi kusema. Mengine tunayoyashuhudia huko kwenye mitandao, mtu aliyolelewa vizuri hawezi kusema. Sasa si wote tumepata bahati hiyo ya kulelewa, ukapitishwa vizuri, ukakua, ukajua dunia inaendaje. Si wote. Wengine wamechipuka tu hivyo, wameona dunia ndio hii hapa, wakawa kama kipofu kaona jogoo. Kila unachomwambia kama jogoo, kama jogoo. Kumbe aliona jogoo macho akafumba tena. Kwa hiyo anachokijua duniani ni jogoo tu. Sasa nilikuwa nasema kwamba hakuna uhuru sio mipaka, si kisheria tu, lakini hata kibinadamu. Aliye muungwana anajua mipaka yake. Anajua niende mpaka wapi, nikifika hapa siwezi kwenda. Siwezi. Huo ndio uungwana. Lakini sasa kama mtu sio muungwana, kajikulia tu kwa kama ng'ombe, hata ng'ombe wana ethics zao. Hata ng'ombe wana ethics zao. Twiga kule mwituni wana ethics zao. Sasa watu wa aina hiyo sijui wachukulieje. Lakini ndio Mungu ametupa, twendeni nao tuwalee, twendeni nao. La tatu nalotaka kuzungumzia ni swala la katiba. Maoni.